Msijiendekeze jamani, kwa mijini watu wamependana tangu kipindi cha mvua za kuja mvua za mawe, mtu anashuka na kula barafu. Leo hii mmoja kuachana, unajua kupendana nyinyi watu wawili mlipendana juzi, afu mkutana wote watu wazima, wewe una meno 32 na meno 32, kama si kitu gani bibi? Umeavumilia kila siku ajiliza bwana kupa bomu na ananyota bomu la nani, bomu la nyuklia, bibi achana naye. Kila siku jiliza hiyo kwio. Umependwa pendeka, maringo mwache kinyongo, unempata sekupenda achana naye. Maana haja kubabaishana mjini, una mtu unakonda mpaka shingo inakusimama kama vile unaifind tomorrow. Shingo ya kusimama kama vile anjifu ya kufutia duka la Kihindi. Ya nini unajikondesha kiasi hicho? Unakuta mtu ameikonda kwa sababu ameachwa kama vile mbwa anajinyosha. Kitu gani bwana wewe? Unakonda bibi, kila siku unahangaika kama vile kuku anatafuta ndoo ya kutagia. Nini bibi wewe? Umeambiwa no no, kuachwa, kubali. Unalia nini wakati mwenzako amesha kuacha? Acha msinani tena. Ukiacha bibi achika, na wewe mwanaume ukiacha achika. Kuna baadhi ya watu jamani ni wasumbufu kwa mijini. Ushaambiwa utakiwi, unakuta babu anasumbua, mwanaume unasumbua. Mimi niko tayari kwa spare tire, wewe spare tire wewe ndio cruiser bwana, mkongo gari la watalii wewe. Spare tire hiyo kwio. Unafanya kazi wapi? Hifadhi ipi mpaka uwe spare tire? Mwingine king'ang'aniza na kwamba mimi niko tayari niwe spare tire, dada usiniache. Ukiniacha nitakufa, basi kufa niko ninapokufa. Kufa kufa kisilensi. Kuna watu wanajua kung'ang'ania kwa mjini, kuna watu wanajua kung'ang'ania kama ruba. Mimi usiku silali, usipate usingizi. Nakwambia mimi usiku nakurupuka basi, kuna usiku nakurupuka basi una majini au una mapepo. Uombe ushike sikio. Mimi nakwambia usiku usingizi una, yani mimi nakwambia nikiamka saa 8 tu usingizi unakuga sina. Nini baby wangu nakuwaza wewe tu. Uko ulipo wherever you are. Nini bwana wewe? Umekuwa Rakeli wewe. Umekuwa Shania Twain. Watu walipendana, wanaopendana bana, wengine wazungu wamependana na wameachana. Kujitia kwamba unajua mapenzi. Wako wapi kina Kim Kardashian? Wako wapi kama sio hawajaachana? Wako wapi kina Chris Brown na Rihanna? Wewe kujikuta ndio unajua kupenda sana. Wewe penda tu wimbo wetu wa taifa basi. Tupende tu, penda tu ulikuwa mzalendo basi, lakini mambo mapenzi achana nayo. Wewe zingatia kula, kuoga mapema, kula matunda, fanya mazoezi, fanya ibada, mrudie Muumba wako, achana na mapenzi. Utakuja kufa uikose mbingu. Hakikisha kabisa simu yako ina bando, basi inatosha, maisha una enjoy tu wewe kuwasapika tu. Kuangalia angalia vitu kwa Instagram, mambo kama hayo yanaendelea mbele. Lakini kubibi kukaa kwa mapenzi bibi utakufa kifyadu fyadu. Kula vizuri bibi, ishi, nenepa, futuka, tundumuka. Kwa raha zako, pata paka ipsi za meno kwa raha zako. Lakini ukisema unaoza mtu mzima mwenye meno 32 kama ulionao bibi, utakuja kufa na uikose Firdaus. Fanya ibada kwa sana, mrudie Mwenyezi Mungu, achana na mapenzi. Mapenzi yana watu wake. Mapenzi yana watu wake ambao wengine wako sugu jamani. Nazungumza kuna watu wamtumia message hapa. Anaitwa Mama Modesta, anasema jamani, kijumba nanivunja mbavu jamani, hapo kwenye mapenzi jamani, umeamkaje leo? Mimi nimeamkia kimgongo mgongo, maana godoro langu ni kubwa wewe, nalalia juu juu mimi. Sasa godoro kama vile nyawa anajinyosha. Mimi nimeamka vizuri tu. Maana naonaga watu mjini wanateseka, ndio maana akasema ni wachambe kwa niaba. Kwa kuna watu kwa mjini wanateseka kwa sababu ya mahaba. Kuna watu kwa mjini wanakufa, wengine wanajiua kwa sababu ya mapenzi. Wacha upanganga, wacha uzezeta, wacha ubwege. Usije ukafa kwa sababu ya mapenzi, unakufa unaacha chipsi, unaacha ushaye kupata makange wewe. Hivi kabla hujaanza kufanya maamuzi magumu kama hayo ya kujitoa roho yako, hebu fikiria kuna vyakula vitamu. There are many types of food bwana wewe. Ushaye kupata biriani wewe, la mbuzi wewe. Ushaye kupata makange, ushaye kupata mtula. Unajua mtula? Mtula. Kabla hujafa jiangalie kwanza, vyakula unavyoviacha huko around the corner, vyakula vinavyokutafuta. Ushaye kupata mbuzi choma wewe? Ushaye kupata supu ile supu yenye supu ya utumbo, alafu upate na chapati za kuchambuka, alafu mtu akuwekee limao, akutilie pilipili. Alafu mchana pia upate kitu ambacho kuto upate parachichi na nini na nini na ndizi ambazo zimewekwa nazi, ndizi nyama au macharare. Mtu anajua kupika macharare, Mchaga kupikia macharare, alafu uchukue pakado pale, pakado we parachichi ulimengea, fukute ile parachichi lina rangi kama vile siagi. Sasa raha ile parachichi lile kata katikati, afu chukua kijiko kuangulia ile parachichi kwenye ile macharare yako, alafu kute macharare yamepata nyama za kutosha, kute mtu amejua kuunga na pilipili hoho. Nakwambia utagoma kufa wewe. Ukipata ile macharari na ile parachichi ukaikamulia mle ndani kwenye ile macharari, ukichota kijiko cha paracharare ya rombo na nazi, alafu ukachanganya na ile parachichi ukaitia mdomoni wewe. Alafu wakati unaendelea kula ile macharari unaambiwa kuna maziwa yanachemshwa kule jikoni. Yale maziwa yenyewe yale ambayo hajatiwa maji yanakuja pale, unachuchia na ile macharari wewe. Utagoma kufa wewe nani? Labda ukutojawahi kula hivyo vyakula na kula vyakula vile vya kushuia shuia tu.